Kulingana na ile swali lako, sawa, kulingana na ile swali lako ulikuwa unasema swali gani hapo?
Ndio. Nilikuwa nazungumzia kwamba kwenye kuhama kibla. Sasa nilikuwa nazungumzia kwamba Yesu anahamisha, anasema tusielekee tena Yerusalemu wala mlimani, tuabudu katika roho na kweli. Mtume anahamisha, anasema tuabudu katika kibla cha Maka. Alafu wachungaji wa Kikristo wanamuita mtume ni muongo kwa kubadilisha kibla, wakati Yesu hawamuiti Mungu. Nikasema wanamuita muongo. Sasa sababu niliyokuwa naitoa mimi ni kwa sababu Yesu alikuwa amebadilisha, sasa anakamilisha. Hamtakuwa mnamwabudu Mungu kwamba yupo sehemu fulani, kwa sababu Yesu ameshakuja, Mungu anakaa ndani yetu sisi, kwa sababu Yesu amesema anakaa ndani yetu, yeye anakaa ndani ya Baba, Baba naye anakaa ndani yetu. Kwa hiyo sisi wote tunakuwa pamoja. Hatuna haja tena ya kuangalia sehemu fulani, labda kwenye mti fulani ndio kuna Mungu, kwenye mlima fulani ndio kuna Mungu, kwenye jengo fulani ndio kuna Mungu. Hapana, Mungu yupo ndani yetu. Sasa mtume tunavyoona amebadilisha, ndio maana nikawa nawaunga mkono hao wanaosema kwamba amedanganya.
Ni kweli simulizi, ndugu yangu, rafiki yangu, lakini nitakusaidia hapo.
Sawa.
Yesu aliposema kwamba msiendi tena kule wala msifanye hija kule wala msielekee kule Yerusalemu, saa yaja ambayo waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ndio. Ndio. Na kweli.
Sawa? Yaani baada ya hapa, muda unaokuja watu watamwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Ndio. Katika na kweli. Ndio.
Sasa ndugu zetu wanafafanua kuabudu kwa roho na kweli, bimaana ni kuabudu kindani ndani, kimoyomoyo.
Ndio.
Ndio hivyo au nimekosea?
Yaani kuabudu kutoka ndani ya moyo wako, sio kumwangalia Mungu nje, ni kumwangalia Mungu ndani yako.
Kumwangalia ndani bimaana ni kuabudu kimoyomoyo, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ni kuabudu kimoyomoyo, bimaana usifanye kitendo. Kama wanasema hivyo ni kwa sababu sisi tunafanya kitendo, sawa?
Yeah.
Na ndio Kristo anatukosoa, maadamu nyinyi mnafanya kitendo, Yesu hakukusudia vitendo hivyo.
Yaani ndio.
Yesu alikusudia vya ndani ya moyo. Ndio maana ya kuabudu katika roho na kweli.
Sina uhakika sana na hilo, ila ninachozungumzia kwamba katika kumwelekea Mungu, kwamba Mungu yupo sehemu fulani. Kwa mfano, Muislamu anavyogeukia Maka, anachoamini kwamba Mungu yupo kule Maka.
Hapana,
Yaani kwamba uchaguzi wake kwamba Mungu anaona ukielekea Maka, ukielekea sehemu nyingine anakuwa anaona kwani.
hapana, Muislamu hasemi hivyo.
Okay.
Wanatufafanulia vibaya gisi sisi hatujui.
Sawa.
Mungu anapotoa amri ya kuelekea Maka ni kwa sababu hapo Mungu amepachagua, ametia utakatifu wake hapo, kama vile Yerusalemu Mungu alitia utakatifu wake hapo.
Okay. Ndio.
Si maana kwamba Mungu hayuko fasi yote. Hapana. Mbona Muislamu anasali popote pale duniani na Maka yuko.
Lakini lazima aelekee Maka.
Kuelekea ni kwa sababu amechagua popote kwenye yuko.
Ndio.
Qur'an inasema hivi, popote kwenye utakuwa sali, lakini iwe Maka.
Uelekee usali popote, lakini uelekee Maka.
Kwa nini uelekee Maka?
Kwa sababu hapo ndipo kuna utukufu wa Mungu. Yaani kwa kifupi pale ndio kuna Mungu.
Hapana, kuna Mungu, kuna utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu yuko sehemu yote.
Ndio.
Kokote kwenye utakuwa, iwe ni chini ya ardhi, Mungu atakusikia.
Ndio. Ndio.
Iwe ni juu ya ardhi, Mungu atakusikia. Iwe ni ndani ya maji, Mungu atakusikia popote pale. Lakini kuna sehemu Mungu anachagua akatia ishara yake kwamba watu wafanye hivyo. Tukienda kule kwa Yesu aliposema kuabudu katika roho na kweli, Wakristo
Labda kabla hujanifafanulia hiyo, nazungumzia hapa kwanza kwenye kwamba Maka. Sasa kwa nini mnageukia Maka? Ninavyosema mimi kuna Mungu au ndio kuna utukufu wa Mungu. Ukiniambia Mungu yupo sehemu zote, je, na utukufu wake upo sehemu zote?
Angalia kabla ya sisi kuzungumzia hilo, sikiliza katika Mwanzo 28 Yakobo aliambiwaje na Mungu alimwambia nini?
Ndio. Okay. Sawa, 20 nasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Anzia juu kidogo, anzia 14.
14 anasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Simamia hapo.
Ndio.
Kama Yakobo anasema Mungu yuko mahali hapa, inamaanisha sehemu nyingine Mungu hayupo.
Ndio. Inamaanisha yupo, lakini yeye amepata ule ufunuo wa Mungu akiwa sehemu hiyo, kwenye hiyo point aliyokuwa amesimama.
Kwa hiyo hapo ni kukuonesha kama kukua kwa Mungu pale si maana kwamba Mungu sehemu hayupo.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa sababu ya hapo, anasema Mungu ipo.
Ndio.
Teremka.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Unaona bana? Unaona sasa, hapa ni nyumba ya Mungu, ndipo lango la mbinguni.
Ndio. Ndio.
Ina maana ukitaka kuingia kwenye lango la mbinguni wakati ule uende pale,
Sio kwa kila mwanadamu, kwa yeye Yakobo.
sio kwa kila mwanadamu. Sasa tutajua sasa ni kwa nani na kwa nani, ni kwa yeye Yakobo tu au na kwa watoto wake.
Sawa.
Twende kazi,
Anasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
twende kazi.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Maana yake atakuja kuitoa pale.
Pale pale kwenye jiwe. Ndio.
Ndio maana pale 12 Kumbukumbu la Torati Mungu anasema elekeza na uende, utoke kwenye huko uende.
Ndio. Ndio.
Ina maana hapo kwenye huko Mungu hayupo?
Yupo.
Yupo, lakini Mungu anakuambia toka, nenda hapo.
Okay.
Ni kwa sababu ya utakatifu na utukufu ambao Mungu anaweka hapo. Kupafika pale ambako Mungu anachagua hapa ni mahala pangu patakatifu, ni tofauti na ambako Mungu akusema ni patakatifu, hata kama Mungu yupo.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo tusilizamii sana. Tutakapozamilia sana ni hapa Yesu kukataa kile kibla cha Yerusalemu.
Ndio.
Akasema kuna muda umekuja watu hawataenda tena huko Yerusalemu wala huko mlimani.
Ndio. Na muda huo tayari upo Yerusalemu wala mlimani, watamwabudu katika roho na kweli.
Yesu anatoa.
Ndio.
Kama Yesu anatoa, hakusema kwenye watu wataenda ndio hapa, hakusema.
Ndio. Okay, ndio. Ndio.
Lakini anasema watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli. Ndio.
Sasa hapa katika moyo na kweli, katika roho na kweli, ndio kuna utofauti baina ya walimu wa Kiislamu na Wakristo.
Sawa.
Wakristo wanafafanua kivyao na Waislamu wanafafanua kivyao.
Ndio. Sawa.
Sasa twende kielimu, kuabudu katika roho na kweli kwa mujibu wa vitabu ni nini?
Sawa. Na kweli. Ndio. Okay.
Twende kwa Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu aliposema wataabudu katika roho na kweli bila kwenda mlimani wala Yerusalemu.
Sawa. Na kweli. Bila kwenda mlimani wala Yerusalemu. Ndio.
Sasa tuone Yesu ibada hiyo aliyoifundisha ni ibada gani itakayomaanisha kuabudu katika roho na kweli, sio kwenda Yerusalemu tena.
Na kweli. Ndio. Ndio.
15:4 Ufunuo wa Yohana.
Kitabu gani? Ufunuo wa Yohana 15:4. Mstari wa 4 anasema, ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Taratibu, twende taratibu hapo sasa.
Ndio.
Kitabu kinasema hivi, anzia 15, anzia 4.
Ndio. 4 ndiyo hii. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu,
Wewe peke yako u mtakatifu.
kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako.
Simamia hapo kwanza.
Ndio.
Mataifa yote watakuja.
Watakuja na kusujudu mbele zako.
Si kwamba watafanzia ibada pale pale walipo.
Okay.
Ina maana watatoka pale wanaenda sehemu.
Ndio.
Huku alisema wataabudu katika roho na kweli.
Ndio.
Lakini kwenye ufunuo Yesu anasema kuna ufunuo sasa unakuja.
Ndio. Ndio.
Watu watatoka sehemu yao watakwenda sehemu.
Ndio. Hapana, sio watatoka sehemu fulani wataenda sehemu. Hapana. Watatoka tena, sio watatoka, watakuja kukuabudu, yani kuja kwa Mungu. Tutakuja kwa Mungu kumwabudu, kumsujudu. Yaani watakuja, naposema atakuja kwako, sasa Mungu, sasa wataenda kwa Mungu kumsujudu.
Subiri kidogo. Subiri kidogo, tusitaki kuzua uongo kwenye maandiko.
Ndio. Iliyoandikwa imeandikwa watakuja.
Andika kama watakuja, maana yake nini? Neno kuja inamaanisha nini?
Kwenda.
Sasa inapokuwa kwenda, bi maana ni kutoka ulipo ili uende sehemu.
Ndio. Sawa.
Hiyo sehemu hiyo ni kwa Mungu.
Sawa.
Sasa kama ni kwa Mungu ni wapi? Ni kupanda juu mbinguni?
Kwa Mungu.
Ni kupanda mbinguni?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kwa mujibu wa Yesu anakusudia kama watu watatoka sehemu watakwenda sehemu ambako ni kwa Mungu kwenda kumwabudu.
Ndio. Sijui kama inamaanisha hivyo, lakini sisi hapa tunavyotumia kwamba watakuja kukuabudu, yani maana yake unaelekea kwa Mungu. Na kuelekea kwa Mungu si kutembea kuelekea sijui labda yupo Kariakoo yupo wapi. Hapana, unamuelekea yeye.
Kutembea haijawa kuabudu.
Na hata ile inavyosema, kwa mfano nikikwambia hapa utakuja kujua.
Simaanishi kwamba wewe utanifuata mimi nyumbani kwangu uje ujue. Ila baadaye ni neno hilo la Kiswahili ninavyosema utakuja kujua. Kwa mfano nikitumia neno utakuja kujua, haimaanishi kwamba wewe itabidi utoke hapo uende sehemu fulani ndio ukajue. Ila utakuja kujua kwa muda huo ujao.
Lakini sasa maandiko yanavyosema tofauti na wewe unavyokuwa umeongea. Kwa sababu kitabu kinasema hivi, watakuja kukuabudu.
Imesema hapa watakuja kukuabudu. Ndio, kukusujudu tena.
Haija
Imeandikwa hapa, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu.
Unaona sasa, watakuja na kusujudu.
Na kusujudu. Ndio.
Si kwamba watakusujudia. Yesu alishindwa kusema muda huyu unakuja, watu watakusujudia.
Ndio.
Kuna maandiko mengine Mungu anasema watu watakusujudia.
Ndio.
Watakusujudia.
Ndio.
Maneno hayo ilianza kuzungumzwa tangu kwenye Zaburi kabla ya kufika hapa.
Okay.
Sikiliza 86 9 10.
Sawa, 86 9 10.
9 10.
Sawa. 86 mstari wa 9 anasema, mataifa yote uliowaumba watakuja watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina lako.
Twende.
Mataifa yote kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako.
Unaona hapo?
Ndio.
Yesu alitoa hapa watakuja.
Ndio. Sawa.
Neno kuja unayokuwa unaitafsiri wewe sio maana ya hii andiko.
Ndio. Ndio. Okay.
Kitabu kinasema ni mtu atatoka alipo aende kumtafuta Mungu.
Okay. Sawa.
Lakini hatujasema ataenda kumtafutia Mungu wapi.
Okay.
Ila kitendo kinatuambia atajipa juhudi ya kutoka alipo aende mfano hivi ukitoka hapo unaenda kanisa, hauendi kumtafuta Mungu.
Unakuwa umetoka umeenda kumtafuta Mungu. Lakini nataka tena nitumie mfano huo huo. Mchungaji anaweza akawa yupo anahubiri, yupo juu anahubiri katika madhabahu fulani, alafu anasema toka hapo ulipo njoo kwa Yesu. Toka hapo ulipo njoo kwa Yesu. Anavyomaanisha utoke, sio hata unyanyue hata hatua moja. Hamaanishi hata unyanyue hata hatua moja.
Inategemea na malengo yake. Kuna mwingine anaweza kuambia toka hapo ulipo uende pale akutakase. Kuna mwingine anaweza kalenga hivyo, toka hapo ulipo njoo hapa nikuombee. Sasa hatutajua anasema hiyo neno kwa malengo gani.
Sasa hiyo kwa sababu anaposema umeombea anajimaanisha yeye, lakini akisema toka hapo ulipo njoo kwa Mungu au toka hapo ulipo njoo kwa Yesu, hamaanishi upige hata hatua moja.
Ndio maana anakwambia inategemea na malengo yake.
Akitaja Yesu, kwa sababu Yesu sio kwamba na yeye pale amemshikilia, hapo tunajua hautakiwi utembee hata hatua moja.
Hapana, kuna mtu anaweza katoka hapa anaenda kanisani, utasema anaenda kufanya nini? Anaenda kumtafuta nani?
Kumomba Mungu.
Boss, kumwomba Mungu.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa anatoka hapa anapiga hatua.
Ndio.
Na kuna kuikaa hapa hapa unasoma unamuomba Mungu hapa hapa bila kupiga hatua.
Ndio.
Ni vitu viwili tofauti.
Lakini ndio.
Sasa huyu mwongeaji inategemea anakusudia nini?
Okay.
Kwa hapo hapo au anakusudia kupiga hatua kwa kufika alipo. Inategemea. Sasa unaposema pastor anasema, inategemea na malengo yake.
Anakwambia kabisa toka hapo ulipo njoo kwa Yesu. Anachomaanisha wewe haupo kwa Yesu, upo kwa shetani. Utoke huko kwa shetani uende kwake Yesu. Lakini sio kwamba upige hata hatua moja umfuate.
Kama halengi kupiga hatua, kuna mwingine analenga kupiga hatua, atoke pale apige hatua, afike pale kwenye pastor yuko amwambie.
Ndio. Sawa, tuendelee.
Si tunaviona hata kwenye makanisa, mtu anatoka pale anamwombea, si wako.
Twende basi sasa tumalizie na ile andiko, tuende kwenye pengine. Ndio. Wapo kabisa.
Sasa sinakuwa anatoka pale anamfuata Yesu. Na kuna mwingine hata lenga kupiga hatua, analenga uikae hapo hapo, tia fikira utoe kwenye dhana mbaya, utie fikira kwa Yesu.
Ndio. Sawa.
Kuna mwingine analenga hiyo.
Sawa.
Lakini hapa kitabu kinasema watu watakuja.
Wa mataifa ya wote watakuja kusujudu.
Watakuja kusujudu.
Sawa.
Iwe hawatapiga hatua.
Ndio.
Tuseme wasipige hatua.
Ndio.
Lakini kitabu kinasemaje hapa?
Watakuja.
Watakuja, watasujudu mbele yako.
Ndio. Ndio.
Teremka mpaka ku 5. Pale pale ku 4 kuna kaneno ka mwisho mwisho pale kwenye Ufunuo wa Yohana.
Kwenye Ufunuo. Okay, nilikuwa Zaburi. 4 anasema, ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Hapo sasa matendo ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Ndio. Yamekwisha kufunuliwa. Ndio.
Ni matendo gani? Ya mataifa kutoka kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kitendo hicho ni ufunuo Mungu amefunua.
Okay. Basi sasa tena hata katika hilo tu tayari tunaelewa tofauti. Anaposema matendo yako ya haki yameshafunuliwa, matendo hayo kwa hivi nikisoma hivi sioni hayo ni matendo ya mataifa kutoka kwenda kumsujudu Mungu, ila naona ni yale matendo ambayo yameshatendeka, aidha ni miujiza au ni neema ambayo ameshaishusha. Hayo ndiyo matendo ya haki ya Mungu ambayo yameshafanyika. Sasa mataifa yote wanatoka kwenda kumsujudu kwa sababu wameshajua huyu ndio Mungu wa kweli.
Kama ni hivyo, utakuwa bado unanipa mimi nguvu.
Ndio.
Kama ni hivyo, matendo ya Mungu yamefunuliwa ili tuthibitishe kama tunayaamini na tunayaona na tunayakubali.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu anasema watu watafanya nini?
Watatoka Kwenda kusujudu.
Hapo sasa wanasujudu kwa sababu matendo ya Mungu.
Ndio. Wameona matendo ya Mungu ya haki.
Aha.
Ndio.
Sasa huku Yesu alisema hivi, watu wataabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Hapa tunaona matendo ya Mungu yanafunuliwa.
Ndio.
Sasa watu watamsujudia Mungu.
Ndio.
Sasa swali, ikiwa huku walisema watu watafanya ibada, watamwabudu Mungu kwa roho na kweli, hapa ufunuo unakuja kwamba watu wote watakuja watamsujudia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Je, atakuwa amejipinga kule kwamba hii si ufunuo, si kwa roho na kweli?
Sijaona kama amepinga.
Atakuwa hajapinga.
Ndio.
Kumbe itakuwa na maana kwamba kule alipofundisha kwamba wataabudu kwa roho na kweli, ndio hiyo anasema wamekwisha funuliwa.
Ndio. Ndio.
Imekwisha funuliwa matendo ya Mungu, utukufu wa Mungu, watu wamsujudie.
Ndio.
Kwa maana hiyo kuabudu katika roho na kweli ndicho anachokifundisha Yesu kwenye Ufunuo 15:4.
Sawa kabisa.
Ingali sawa?
Ndio.
Kama ingali sawa, twende katika kitabu cha Kamusi ya Biblia ukurasa wa 109 kifungo cha kwanza na kifungo cha pili na kifungo cha tatu.
Okay. Okay, Kamusi ya Biblia ukurasa wa 109 kifungu.
Ndio hapa ukurasa wa 109 kifungo cha kwanza.
Mawazo ya maana hii pia yanaonekana kwa watu waliomwabudu Mungu. Mwanadamu hujinyenyekeza mbele ya muumbaji wake kama mtu anayemtumikia, anayemheshimu, anayemcha na kumsujudu. Huabudu akiwa mtu anayetambua vyema ustahiki wa milele wa Mungu.
Twende kifungo cha tatu, cha pili.
Kifungu cha pili anasema ibada licha ya kuwa katika roho pia inapaswa kuwa katika kweli. Lazima watu waabudu kutokana na ufahamu wa ukweli wa Mungu, na ukweli huo unafunuliwa kwa njia ya maandiko. Iwapo ufahamu wa maandiko unaongoza kuelekea ibada inayofaa, Biblia lazima iwe na sehemu yake katika ibada, ikiwa ni ibada ya binafsi au katika kusanyiko la waumini. Kama Mungu anafunua zaidi katika nafsi na kazi yake kwa njia ya maandiko, waamini wanajazwa upendo na uchaji, nao wataitikia kwa ibada ya kusujudu na yenye unyenyekevu.
Rudia juu kidogo hapo hapo, rudia juu kidogo.
Juu kidogo. Kama Mungu anafunua zaidi kuhusu nafsi na kazi yake,
Simamia hapo. Kama Mungu anamfunulia mtu kuhusu nafsi na kazi yake.
ndio, ndio, ndio,
Sikiliza hayo maneno. Kama Mungu anamfunulia mtu kuhusu nafsi, yani kuhusu moyo wake na kazi zake.
ndio, ndio,
Twende kazi.
na kazi zake na kazi yake kwa njia ya maandiko, waamini wanajazwa upendo na uchaji, nao wataitikia kwa ibada ya kusujudu na yenye unyenyekevu.
Unaona bana, yani Mungu akisha kukufunulia nafsi yako, ukajua utukufu wa Mungu, ukajua mamlaka ya Mungu, basi maandiko yanasema hapo utamsujudia Mwenyezi Mungu.
Ndio, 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 ndio.
Sawa? Imekwisha?
Hapa imeisha. Hii kifungu kimeisha.
Imekwisha. Kifungo cha tatu sasa.
Kwa maneno mengine, kila kitendo cha kumheshimu Mungu ni ibada.
Unaona bana, kila kitendo cha kumheshimu Mungu ni ibada.
Ni ibada.
Kila kitendo.
Ndio.
Lakini tujue kitendo kikubwa ni kitendo gani.
Ndio.
Twende kazi.
Lakini namna ya juu zaidi ya ibada inainuka kutoka mazoea ya nafsi yasiyoweza kuelezwa kwa maneno.
Lakini zaidi ya ibada ambayo isiyoweza kuelezeka, namna ya juu zaidi ya ibada isiyoweza kuelezeka.
Ndio. Ndio. Namna ya juu zaidi ya ibada. Ndio. Ndio.
Twende kazi.
Inainuka kutoka mazoea ya nafsi yasiyoweza kuelezwa kwa maneno.
Twende kazi.
Kwa kadri waamini wanavyozidi kupata ufahamu mkuu wa tabia takatifu na matendo ya neema ya Mungu, ndivyo wanavyozidi kumuhimidi na kumsifu. Wanamwabudu akiwa muumbaji na mwokozi wao, wanampelekea heshima kuu wakimsujudu na kumsifu kwa sababu ya jinsi alivyo na matendo aliyoyafanya.
Unaona bana, yani ibada kuu yenye kuwa na level ya juu ni pale wanamwabudu Mwenyezi Mungu muumba wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitendo cha kumwabudu ni kufanya nini? Watamsujudia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Malizia.
Hapa nimemaliza.
Umemaliza?
Wanamwabudu akiwa muumbaji na mwokozi wao, wanampelekea heshima kuu wakimsujudu na kumsifu kwa sababu ya jinsi alivyo na matendo aliyoyafanya.
Kuna maneno ya roho na mwili hapo.
Okay. Sijaona hapa lakini anasema inatoka katika mazoea ya nafsi yasiyoweza kuelezwa kwa maneno.
Kwa kadri waamini wanavyozidi kupata ufahamu mkuu wa tabia takatifu na matendo ya neema ya Mungu, ndivyo wanavyozidi kumuhimidi na kumsifu. Wanamwabudu akiwa muumbaji na mwokozi wao, wanampelekea mwenye heshima kuu wakimsujudu na kumsifu kwa sababu ya jinsi alivyo na matendo aliyoyafanya.
Haiendelei?
Haiendelee, inaendelea huku chini. Matendo ya Mungu yakiwa katika uumbaji, katika historia au katika wokovu, yote ni sababu ya ibada na sifa pasipo mwisho kutoka kwa wanadamu.
Naam, anzia kifungo cha pili. Kuna kaneno hapo kanaozungumzia
Ibada licha ya kuwa katika roho inapaswa kuwa katika kweli.
hapo ndiko ambako nilikuwa nimepita hapo.
Okay.
Sawa.
Ndiyo.
Kule Yesu alisema wataabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Kitabu kinatuambia ibada licha ya kuwa katika roho inapasha kuwa katika roho na kweli.
Inapaswa kuwa katika kweli. Ndiyo.
Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Rudia tena hapo.
Ibada licha ya kuwa katika roho pia inapaswa kuwa katika kweli.
Iwe katika roho pia ikuwe katika kweli. Njoo ibada gani? Twende.
Lazima watu waabudu kutokana na ufahamu wa ukweli wa Mungu,
Lazima watu waabudu kutokana na ufahamu wa Mungu. Yaani Mungu alivyopanga ndivyo utakavyoabudu. Sio kuabudu kivyako vyako gisi unavyopenda. La, uabudu gisi Mungu alipanga we uabudu. Ukiabudu kitu ambacho Mungu hakukwambia ufanye hivyo, unafeli. Bado hujamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa kipi ambacho Mungu alisema watu waabudu, na hicho kitu ndio kwa roho na kweli. Twende.
na ukweli huo unafunuliwa kwa njia ya maandiko.
Ukweli huo unafunuliwa kwa njia ya maandiko. Ukweli gani? Yesu kule alisema wataabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Ni maandiko, ni kufanya nini?
Iwapo ufahamu wa maandiko unaongoza kuelekea ibada inayofaa, Biblia lazima iwe na sehemu yake katika ibada, ikiwa ni ibada ya binafsi au katika kusanyiko la waamini. Kama Mungu anafunua zaidi kuhusu nafsi na kazi yake kwa njia ya maandiko, waamini wanajazwa upendo na uchaji, nao wataitikia kwa ibada ya kusujudu na yenye unyenyekevu.
Unaona sasa kaka, ndugu yangu,
Ndiyo.
kuabudu katika roho na kweli ni kumuitikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya kumsujudia kwa kunyenyekea.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo tena mimi nimekosea, kwa sababu kuna watu amesema uongo, sio kweli.
Hapana, hujakosea popote.
Yaani utaona Medadi anapinga, hataona kwenye mimi nimepitia na kile ninachokisoma.
Ndiyo.
Kazi yake ni kupinga, ni kupinga, kupinga.
Sawa. Sawa.
Kitabu wewe mwenyewe unakisoma, uende kule ukanisemee, sio kule nipingwe tu, kupingwa kwa chuki, nipingwe kwa hoja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ninachokiongea mimi sikiongei mimi kama mimi, sijaongea kitu mimi, naongea maandiko inavyosema.
Sawa.
Yaani mimi nanukuu.
Sawa.
Yesu alisema watu watamwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Tunapata ufunuo, Yesu anasema watu watakuja, watamwabudu Mwenyezi Mungu, watamsujudia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na huko ameshasema watamwabudu kwa roho na kweli.
Na kweli.
Tunapata anakuja baadaye, anakuja kufundisha sasa watu wamwabudu kwa kumsujudia. Maana yake ndio kwa roho na kweli.
Sawa.
Ili kuthibitisha kama hiyo kusujudu ndio kwa roho na kweli, tunapata kamusi ya Biblia imefafanua kwamba kuabudu kwa kusujudu ndio kuabudu katika roho na kweli.
Sawa. Roho na kweli. Ndiyo.
Sasa wenye kufanya hicho kitendo duniani ni Waislamu.
Okay.
Hiyo nimekosea, nikosoe huko.
Waislamu wanafanya ndio wanasujudu.
Wakristo wanasujudu
Ndio wao wanasema wanasujudu.
wapi? Kwa ushahidi gani?
Mimi sina ushahidi, wao wanasema wanasujudu, wanavyofanya ibada zao wao wanasema wanasujudu.
Wapi Mkristo anasujudu? Kwanza tungelijua maana ya kusujudu ni nini, unavyojua wewe ni nini maana ya kusujudu kama Wakristo walivyokuelekeza.
Okay. Kwa Wakristo wanavyoelekeza, kusujudu ni kunyenyekea, kujinyenyekeza kwa heshima na nafsi.
Kwa maandiko gani hiyo?
Hawajanipa maandiko.
Hakuna kitu kama hicho.
Lakini labda kwa sababu ndio hivyo, niongelee sasa hilo neno mimi kama mimi kwa mazoea ya kawaida. Umewahi kusikia mtu, yule anapenda sana kusujudiwa. Nimemsujudia amenipa kitu fulani. Maanishaga hiyo ya kwa mfano tafsiri ya kusujudu kwa kamusi, nafikiri neno lenyewe kusujudu ni kutia kichwa chini. Ndio maana ya neno. Lakini wanatumiaga hilo neno kwamba yule anapenda kusujudiwa au nimemsujudia akanipa kitu fulani, wakimaanisha kujinyenyekeza au kuheshimu.
Ni mazoea ya watu, lakini sio maana ya maandiko.
Ndio. Sawa. Maana ya andiko kusujudu hiyo najua ni kutia kichwa chini.
Na ili ni kutia kichwa chini.
Ndio.
Biblia nzima mwanzo na mwisho, na Qur'ani, vitabu vyote na kamusi, yani kamusi za dunia nzima, hakuna kitabu chochote ambacho kinaweza kutafsiri neno kusujudu ikawa na maana nyingine kinyume na kutia kichwa chini.
Ndio. Ndio.
Hakuna.
Sawa.
Labda mazoea ya watu, kuna watu wanatanianaga, kuna vitu vingine vinakuwa vinabadilishwa badilishwa kimazoea ya watu, lakini si kimaana.
Sawa. Okay.
Kimaana ni kutia uso chini. Sasa Wakristo wanaposema wao wanasujudu, watakuwa na maana yao, si maana ya Mungu.
Okay.
Sawa, yani kwa ambavyo mimi naelewa na ambavyo hata kama ningesema mimi leo mimi huwa na sujudu, ningekuwa namaanisha, simaanishi kuweka kichwa chini, ila namaanisha kujinyenyekeza, ila na uwezo wa kuweka kichwa chini vile ambavyo kwa kitendo ndivyo kinatakiwa kifanyike na bado nisiwe na sujudu. Yaani japokuwa wewe ukiniona kule utasema yule ana sujudu, lakini mimi na uwezo wa kuweka kichwa chini na bado nisiwe na sujudu.
Inawezekana akili yako haiko hapo, kwa sababu unaposujudu na we hautaki kusujudu, ila unatenda tu ili uonekane, utakuwa bado hujasujudu.
Okay.
Kwa hiyo maana unayosema,
Sasa ndo hapo tunaunganisha kwamba kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni lazima unie, uwe na nia ya kwamba hapa ndipo nafanya hiki kitendo. Hata kama utapeleka kichwa chini, lakini kama utakuwa unafanya hicho kitendo kwa kumaanisha hivi, yani hata kama ufanyi kichwa kupeleka chini, lakini wewe unafanya kwa kujinyenyekeza, utakuwa bado unasujudu kwa maana yetu, lakini sio hiyo ndio maana ambayo imeandikwa kwenye kamusi. Usije ukasema nipe ushahidi.
kama hakuna ushahidi, 22:29 Mathayo, Yesu anasema umepotea kwa sababu unasema kitu bila andiko.
Okay.
Tatizo ni nini? Akili zetu zisitumike, zitumike zinazo kwa kufatana na maandiko.
Sawa.
Tukienda kiakili akili, kwa sababu tutakuja hapo. Kuna sehemu Medad alisema sisi Ukristo hauendi kiakili, haiendi kwa akili ya mtu, inaenda kwa akili ya Mungu.
Okay.
Tutakuja hapo.
Sawa.
Lakini kitu kinapokwenda kwa akili ya mtu tayari unapotoka, kwa sababu akili zetu zinatupeleka pabaya, kinyume na jinsi Mungu anavyotaka.
Sawa. Sawa.
Sawa. Ukisema kwamba kuna mtu anaweza kasujudu, anatia kichwa chini na akawa hajasujudu, mimi nakukubalia ni kweli.
Ndio. Okay.
Sababu yake itakuwa ni nini? Maana hana nia ya kusujudu.
Ndio.
Mtume anasema kullu la amala biniyati, kila kitu kinakwenda na nia.
Ndio. Na ndio maana sasa tunasema lazima umwabudu Mungu katika roho na kweli.
Sasa
Yaani kabla hujafanya hivyo vitendo, kama huna hata uwezo labda wa kuamka, lakini ukasema unasujudu ukiwa umelala, labda unaumwa sana, upo katika hali hujiwezi,
hakuna kusujudu na bado unalala.
na au labda hata umekaa, sisi bado tunaweza tukahesabu kwamba umesujudu, unajinyenyekeza kwa Mungu. Ule tu mwili ndio unashindwa, lakini wewe kila kitu kilichofanyika ni Mungu anakuwa yani Mungu anakuwa anaona kabisa huyu mtu anajinyenyekeza, ile nia anaiona.
Nyinyi ndio mnahesabu.
Ndio maana tunasema tunaabudu katika roho na kweli.
Na ndio sababu mimi nakuaga nasema simulizi wa Kristo, sisteme yao yote ya kiimani wanakwenda sisteme ya mawazo, sio maandiko.
Na kwa sababu Wakristo wengi hawapo katika kisheria, kwamba kwa mfano mkienda mahakamani ukisema huyu mtu hajasujudu na anatakiwa afungwe, unaweza kumfunga kweli, kwa sababu mbona kusujudu ni kuweka kichwa chini, huyu hajaweka. Lakini kimaana ya Mungu, mtu yule mnaweza mkaenda kumshtaki kwa Mungu, huyu mbona alikuwa sujudu, huyu alikuwa na sujudu, labda tuseme huyu mbona alikuwa na sujudu, na unamchoma nakwambia huyu mimi alikuwa ni sujudi, mbona niliona anafanya kitendo. Kisheria mahakamani unamfunga, au anaweza akasema nilisujudu, na kweli hata picha zinaonyesha kweli amesujudu, utamshinda.
Sasa swali.
Sasa Wakristo wengi hawaendi kisheria sheria, wanaenda kiroho ya Mungu.
Sasa kama utaenda kiroho ya Mungu, kitabu kinatuambia hapa kiroho ya Mungu wataabudu katika roho na kweli.
Ndio. Na kweli. Ndio.
Maandiko yanasema hiyo kuabudu katika roho na kweli, sujudu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kitabu kinatuambia nyenyekea kwa kusujudu.
Nanyenyekea. Sasa kwa mfano nikisema kunyenyekea, utafanya nini kunyenyekea? Kitendo gani unafanya cha kunyenyekea?
Unasemaje?
Kitendo gani unafanya cha kunyenyekea? Inatakiwa cha kwanza usujudu na unyenyekee.
Ndio hapo wamekwambia.
Kitendo gani unafanya kwa wamesema hapa.
Wapo ndio wamekwambia. Kifungo cha pili. Soma hapo kifungo cha pili.
Ndio imesema inatakiwa unyenyekee na usujudu.
Basi.
Imesema. Sasa kunyenyekea, kitendo cha kusujudu tunatafsiri kwamba utapeleka kichwa chini.
Naam.
Kunyenyekea.
Unaposujudu si ndio utajinyenyekeza kwa Mungu, ndio kujinyenyekeza kwenyewe. Waswahili wanasema Wafaransa wanasema la soumission à un seul Dieu, kujishusha kwa Mungu mmoja wa pekee. Na kule kujishusha ndio kuteremsha kichwa chako mpaka chini, unajidhalilisha kwa Mungu. Kitendo hicho unamnyenyekea Mungu, unatii. Sasa hicho ni kitendo kiwiliwili, lazima kitumike.
Okay.
Wewe ukidai kwamba mimi namsujudia tu kwa moyo moyo, maanake kiwiliwili chako bado hujakitumikisha.
Okay.
Na kitabu kinasema ni kutumia kiwiliwili kwa kukunjama, kutia.
Na tunaposema tena miti na sujudu.
Miti inasujudu, ukisoma Qur'ani 22:18 inasujudu kwa namna yao Mungu aliipangia.
Ndio.
Lakini wewe mwanadamu, Mungu alikupangia kusujudu kwa namna yako kama binadamu. Binadamu kapangiwa namna yake ya kusujudu ni kichwa kwenda chini.
Okay.
Na mti Mungu aliupangia namna yake ya kusujudu. Inawezekana ni ile tu kufanya hivi ndio kusujudu yake. Sawa?
Sawa.
Ehe, lakini wewe unapangiwa kusujudu yako ni kichwa chini. Kwa hiyo kuabudu katika roho na kweli ni kusujudu. Kinyume na kusujudu hakuna ibada.
Okay.
Nataka hapo unipinge. Juu mimi najua wewe Una maswali mengi. Nataka hapo unipinge, ionekane unanipinga kwa hoja.
Kwenye kusujudu mi siwezi nikakupinga kwa maana ya kusujudu hiyo, kwa sababu maana ya neno kusujudu wote tunalijua. Hata yule ambaye anaweza akasema haweki kichwa chini, naye anajua maana yake ni hiyo hiyo, kuweka kichwa chini.
Sasa si hatutaki mtu anajua. Si tuna mimi nataka hivi, atakachokijua mtu kiwe ni kenye maandiko kinasema.
Kila mtu anajua, hata maandiko yenyewe yameandika hivyo. Hapana, hayapo, hicho unachoongea hakipo tofauti na maandiko.
Hiki ninachoongea ni sawa eh?
Hakipo tofauti na maandiko. Ndio.
Sasa mtu akijua tu kiakili kinyume na hiki ninachokiongea atakuwa sawa tu.
Hapana, siwezi sema, sina uwezo wa kumjaji, lakini hapana, kwa maana ya maandiko atakuwa yupo tofauti na maandiko.
Kama akiwa tofauti na maandiko atakuwa tu sawa.
Siwezi kumjaji.
22, soma Mathayo 22.
Sawa.
Mathayo 22 29.
Mathayo 22:29.
29.
Mathayo 22:29.
29.
Sawa, mstari wa 29 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Unaona bana, hiyo andiko inatosha.
Okay.
Kutokujua maandiko bi maana ni kutokwenda sawa na maandiko.
Okay.
Kutokwenda sawa na maandiko inasababisha mtu unapotea.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe unataka uongozwe na Mungu, kufanya kitu cha Mungu, ndio sababu tumeachiwa maandiko.
Ndio. Sawa sawa.
Haikuandikwa bure, iliandikwa ili tupate mwongozo.
Sawa.
Sikiliza katika kitabu cha 28 Mathayo
Mathayo 28 ngapi?
28 20
Sawa. Mathayo 28 mstari wa 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
20. Yaani mkifundisha, fundisheni kama nilivyosema.
Ndio.
Ina maana mtu yeyote atakayefanya vyake vyake vya kiimani imani, vya kiroho roho, bila kama alivyosema Yesu, huyu amepita patupu.
Ndio. Ndio. Manake Yesu yupo na sisi mpaka leo.
Ndiyo, kukuwa na sisi sio maana ya yeye kama yeye.
Okay.
Kukuwa na sisi bi maana ile neno lake liko na sisi mpaka leo. Wanakuambia neno lingali Mungu analo, analitia hai mpaka kiyama.
Sawa sawa.
Anachokusudia pale ni neno 48 Isaya inasema neno la Mungu halipotei, liko lile lile, Mungu analijua. Mwe mkiharibu mnaharibu hiyo iliyoandikwa, lakini lile neno Mungu analijua.
Sawa. Okay.
Tungali sawa kaka eh?
Tupo sawa, tuendelee.
Ehe. Kwa hiyo nataka ukumalizia hapo kuambia kama Yesu anasema wataabudu katika roho na kweli, ni kumsujudia.
Kuabudu katika roho na kweli, ni kumsujudia, si Yerusalemu, si mlimani, na naongezea hapa si Maka.
Hiyo haijawa kwanza kitendo cha kwenda hapo, ingali kwanza kitendo cha kuabudu.
Ndiyo, tutamwabudu katika roho na kweli, bila kwenda mlimani, bila kwenda Yerusalemu, bila kwenda Maka.
Sasa kitabu kimesema sasa watu waende Maka.
Okay, sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Yesu kwanza alikuwa anasema ile tu kumwabudu katika roho na kweli, hiyo tu ilikuwa ni kusujudu.
Ndiyo. Sawa. Lakini alisema tena tusiendelee kuelekea zile kibla ambazo watu walikuwa wanafanya. Kwa mfano mababu wa Wasamaria walikuwa wanawaambia milimani, wakati mababu wa Wayahudi walikuwa wanawaambia Yerusalemu. Akawaambia hivyo vyote, kibla hizo zote waache.
Sasa Yesu alisema haitaendelea. Kama Yesu alisema hivi, hamtamwabudu tena katika mlima huu, alijua manake mambo yanabadilika.
Ndio. Katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ndio.
Ndoko 15 anasema watu watakuja. Wewe uko na tafsiri ile kuja manake ni kutokuja. Andiko hauna, ni mawazo namna ya uelewa.
Okay.
Lakini mimi nafuata andiko inavyoandikwa.
Ndio.
Watu watakuja. Kitendo cha kuja bi maana watatoka sehemu wanakwenda sehemu.
Haya, watakuja kwa nani?
Kwa Mungu si ndio ule tulipata katika 46 86 9 10.
Yaani wapi? Wapi kwa Mungu wapi? Okay, yani unamaanisha kwa Mungu ni Maka?
Maana yake
Si watakuja hapa kwa Mungu au haijasema hivyo hapa?
ngoja kusubiri kwa Mungu. Sasa kwa Mungu ni wapi? Bi maana sehemu ambako amechagua ndio Maka manake.
Si Maka? Ndio Maka maana. Okay.
Kwa sababu kilitabu, kumbuka pale kwa Nabii Suleiman, Mungu uwasikie wote wenyewe watakuja hapa kwa hii nyumba, kwa sababu wewe uko hapa.
Ndio. Sawa.
Ukisoma Mwanzo hapo tumetoka kusoma kwa Nabii Daudi Yakobo akamimina mafuta kwa ile jiwe, akasema kwa kuwa Mungu wewe uko hapa.
Ndio, ni Yakobo. Ndio.
Kwa hiyo unaposikia wataenda kwa Mungu, bimaana wanaenda sehemu ambayo Mungu amepachagua, ili watu watoke sehemu waende sehemu kumwabudu Mungu.
Okay. Okay.
Kuna nafasi nyingine ambayo Mungu anasema watakuja Yerusalemu.
Okay.
Watakuja Yerusalemu kufanya ibada.
Sawa, yani
Tukisoma Kumbukumbu la Taurati 12:4 Mungu anasema watakwenda.
ndio.
Kwa hiyo kitendo kinaposema kwenda, kuja, ni kitendo cha kupiga hatua.
Ndio. Okay. Sawa. Sawa, lakini Yesu alivyosema kwamba wataacha kwenda Yerusalemu na mlimani waabudu katika roho na kweli.
Alafu hilo andiko tunakuja tunaunganisha kwenye Ufunuo kwamba watakuja kumwabudu Mungu. Alafu huyo Mungu unasema ni Maka. Nafikiri hapo kidogo ndo palikuwa pana shida, lakini kwa ulivyoongea hivyo kama umemaanisha Maka basi ni sawa.
Ni Maka kwa sababu kwa mujibu wa Biblia inasema utukufu unarudi kule.
Maanake sisi tulivyosema watakuja kukuabudu Mungu, sisi tulijua tu ni Mungu hivi hivi ambaye tupo naye sisi mioyoni mwetu. Lakini kama ni Mungu wa Maka, basi itabidi tufanye hivyo kwa sababu vitabu vimeelekeza.
We hautalazimishwa kufanya hivyo.
Mungu si analazimisha?
Mungu analazimisha, lakini wewe hautaweza kwa sababu una kitu kinachokufinya, kinachokufanya wewe usikubali kufanya hivyo.
Ndio. Kitu hicho mojawapo ni kile cha kwamba niache kuabudu Yerusalemu na mlimani, ni muabudu Mungu katika roho na kweli. Ni kweli hicho kitu kipo.
Na kuabudu katika roho na kweli tunajua ni kusujudu.
Ni kusujudu.
Wewe unasujudu kichwa chini
Mimi sisujudu kichwa chini, kuweka kichwa chini.
hapo sasa. Kama usujudu, kipi kinachokupa kiburi ya wewe kukataa kusujudu na unajua andiko Mungu amelazimisha?
Basi kwa sababu ya tafsiri ya kusujudu mimi tuseme kitabu cha Biblia hakijanifundisha hivyo. Yaani hakijanilazimisha hivyo.
Sasa unipe andiko, nikisema 5:14 Yoshua inasema kusujudu ni kutia uso chini.
Ndio. Ndio. Sawa.
7:3 Nyakati wa Pili inasema kusujudu ni kutia uso chini.
Ndio.
Sawa? Sasa wewe unipe andiko kusujudu sio kutia kichwa chini, ili nikupe haki wewe, nikupe pongezi wewe kwa kutokusujudu, kwa maana ya kutia kirohoroho bila kutia kichwa chini.
Ndio. Kwa sababu mimi nachukulia kwa mfano maandiko haya ya mtoza ushuru, mfano wa mtoza ushuru na nafikiri mtoza ushuru na Mfarisayo. Mfarisayo na mtoza ushuru walienda wote kufanya ibada. Mtoza ushuru alikaa mbali, alisimama mbali, akagonga gonga kifua chake akasema, Mungu nisamee, mimi ni mwenye dhambi. Farisayo naye akaenda pale akawa ameingia ndani ya hekalu, akaswali akasema, Mungu mimi si sawa na mtoza ushuru wala si nini, nipo sawa. Lakini Mungu alimbariki zaidi yule aliyesimama mbali. Hakusujudu yule aliyesimama mbali, akagonga kifua akasema, nisamee, mimi ni mwenye dhambi.
Ndio ulikuwa unataka kusema nini hapo?
Ndio nilitaka niseme kwamba ile Mfarisayo alivyoingia akaweka kichwa chini au akainua akafanya nini, Mungu hakumbariki yule, alimbariki aliyesimama. Kwa hiyo baraka za Mungu hazihitaji sana hayo matendo ambayo yamekaa kisheria, inahitaji neema zake, kwa sababu hata wokovu sisi tunavyoona Mungu ndiye anatupa sisi, sio sisi hasa ambao tuna uwezo kweli wa kutafuta wokovu na kuupata.
Umesikia hapo, umenipa mfano ya mwenye dhambi.
Ndio
Mwenye dhambi atafanya kitu cha Mungu?
anafanya,
Kama anafanya hata hito ni mwenye dhambi.
anahama kutoka kwenye dhambi, maanake zinamtoka.
Safi. Kama amehama, lazima ambacho alikuwa hafanyi ataanza kukifanya.
Ni sawa.
Ni mwenye dhambi kwa sababu alikuwa hamjui Mungu, hamwabudu Mungu, ndio maana anaitwa mwenye dhambi.
Sawa. Sawa.
Anafanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hataki. Sasa kama anahama, sasa ataanza kufanya vitu vya Mungu.
Ndio.
Na moja katika vitu vya Mungu ni Mungu anasema sujudu, tia kichwa chini.
Sawa. Sawa.
Ukinipa huo mfano bado tu unaniungia mimi mkono, haijajibu kwamba mtu hawezi kusujudu kichwa chini. Yaani mifano yoyote utanipa, mifano yoyote utanipa Bwana Simulizi, ya kutaka kutengeneza kutokusujudu kwenu mpate hiyo haki, huwezi ukapata Biblia nzima.
Ngoja tena naomba ngoja nikuongezee kitu kimoja kuhusiana na hili ambalo tunaliongea hapa, habari ya kusujudu.
Hebu jaribu tu.
Hakuna Mkristo hata mmoja anayepigwa marufuku kusujudu, wala anayeambiwa ni dhambi ukisujudu au anayezuiliwa kusujudu. Na hata bado sina uwezo wa kutamka kwamba Wakristo wote hawasujudu. Sina uwezo wa kutamka hayo maneno, kwa sababu kuna watu ambao wanasujudu wao kama wao na ni Wakristo. Na wala si kosa mtu kusujudu. Hata leo nikisujudu mimi, yani hakuna sehemu inayoandikwa kwamba napata dhambi yoyote. Kwa hiyo usiseme tu labda imezuiliwa kwa Wakristo. Hapana, wapo ambao wanasujudu wao.
Sijasema inazuiliwa.
Ndio.
Hapo umenisemea uongo.
Hata leo ninaweza nikaamua nikasujudu.
Sijasema inazuiliwa.
Ndio.
Imeamrishwa watu wasujudu. Ni amri.
Ndio, lazima watu wasujudu.
Imeamrishwa watu wasujudu.
Ndio.
Inamaanisha mtu asujudu.
Okay.
Sasa kama wewe hausujudu, haimaanishi wewe umekatazwa usisujudu.
Ndio.
La, kama sisi tunawalaumu wa Kristo ni kwa sababu wameamrishwa wasujudu, lakini hawasujudu.
Sijakatazwa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu ukiniambia Wakristo kuna wenye wanasujudu, sidhani hapo, labda sijui kama itakuwa labda katika kuwatetea tu, kwa sababu makanisa zote dunia nzima mna viti ndani.
Ndio. Ndio.
Ongo kweli?
Sina uhakika huo wa makanisa yote yana viti ndani. Hasa kuna kanisa nimewahi kwenda mwenyewe nikakuta wameweka mikeka. Aidha ni ukosefu wa viti au ni nini. Ila nilikuta kuna mikeka ndani.
Sawa, lakini 95 kwa 100 makanisa zote wanatia viti, wana viti.
Ndio. Ndio. Makanisa yote ambao wana uwezo wana viti ndani. Ndio.
Na kama wana viti, maanake hakuna sijida, hakuna kusujudu.
Okay. Ndio.
Kwa sababu kiti hapa na mbele yako kiti na watu wanaikalia, huwezi ukawasujudia watu, haiwezekani.
Okay.
Nikutaka kukwambia hivi, hauwezi ukakuta popote Wakristo wanasujudu kwa sababu wanaashiria ibada hiyo hawana.
Okay.
Ndio maana wanatia viti hapa, viti mbele yako viti, na watu wanaikalia kwenye viti. Namna ya kuweza kusujudu hakuna, na wamefanya hivyo kwa sababu hawana utamaduni wa kumsujudia Mwenyezi Mungu vichwa vyao chini.
Okay.
Kwa hiyo hakuna utetezi wowote kwamba Wakristo wanasujudu, hakuna.
Okay.
Dunia nzima
Lakini hawazuiliwi na mtu. Kama watataka kusujudu watasujudu, si dhambi kusujudu kwa Mkristo.
kama watataka, lakini mpaka leo dunia imekwenda, mpaka leo bado sidhani, sijui labda kama watatakaga lini, huenda sasa, lakini oda imeisha tu.
Ndio. Sawa. Kwa sababu hizi video zinaangaliwa na Wakristo, kama kuna Mkristo yote anasujudu, aseme yeye huwa anasujudu. Aseme mwenyewe.
Basi akiwepo ni vizuri, na kama atakuwepo mtu mwenye anakubali kusujudu, bali mwekea masharti.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sharti waliweka, Yesu aliweka masharti.
Ndio.
Nikupe hiyo sharti.
Sawa.
Mathayo 12, 21, 12, masharti ambayo Yesu aliweka. Kama mtu atasujudu, sharti yake ndio hii.
Ndio. Mathayo
Mathayo 21.
21:12. Anasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Unaona bana?
Ndio.
Twende kazi.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Inatosha.
Ndio.
Yesu alipokuta wauzaji wako kwenye nyumba ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Hivi nyumba ya Mungu imeamrisha watu watie biashara ndani?
Hapana.
Alivitoa nje.
Ndio.
Na walikuwa wanavitia kwenye mameza.
Ndio.
Mungu alisema kwenye mameza ziwepo kwa nyumba ya ibada.
Sina uhakika huo.
Ndio maana Yesu alivitoa nje.
Okay.
Akatoa na viti walivyokuwa wanavikalia, vyote akatupa nje.
Ndio.
Kama meza amezitoa, viti amevitoa, nyumba ya Mungu inabakia bila nini?
Maana ilikuwa haina viti tena vile. Lakini hapo mimi naweza nikasema hivi, ilikuwa haina viti vya wale waliokuwa wanafanyia biashara, wala meza zao, wala chochote cha wale wafanya biashara.
Wao ndio
Ndio.
waliweka viti vyao mle, wakaweka mameza.
Vyote alivitoa.
Alivitoa kwa sababu hiyo nyumba haikukuwa na viti, haikukuwa na mameza.
Okay.
Lakini wao walivileta wakavitia pale ili wafanye biashara.
Ndio.
Ndio Yesu akasema hii nyumba ya Mungu malengo yake sio kuwemo viti, sio kuwemo mameza. Alivyoashiria alivitoa vyote. Biashara kwanza alitupa nje, mameza alitupa nje, na viti alitupa nje.
Unafikiri angeikuta mikeka mle ndani angeiacha? Angeikuta mikeka wanaifanyia biashara mle ndani angeiacha?
Inawezekana mikeka hangeitoa kwa sababu haiwezi kumziwilia mtu kufanya ibada, lakini viti vinaweza kumziwilia mtu kusujudu.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu hapa alipita anasema, alipotoa viti akatoa mameza, akasema hii ni nyumba ya sala.
Ndio.
Hiyo sala anayokusudia ni sala gani?
Sala gani? Kusali jumla.
Anayokusudia vipi?
Yaani kufanya ibada kwa ujumla.
Ibada gani anayokusudia ifanyike kwenye hiyo hekalu?
Ibada ya hiyo ambayo tuseme kutoka kwenye mistari ya Biblia, ibada ya kusujudu na kunyenyekevu. Na kunyenyekea.
Basi ni 11 aya kwanza Ufunuo. Soma hiyo andiko.
Okay.
11 aya kwanza. Ibada aliyokusudia ifanyike kwenye hekalu, ndio maana alitoa viti, ndio maana alitoa mameza. Ni ibada moja. Kwa hiyo Mkristo akiamua kusema na mimi leo nataka anza kumsujudia Mwenyezi Mungu, masharti yake ndio hiyo. Ni kuingia hekaluni ambalo hakuna viti, hakuna mameza. Soma 11 aya kwanza.
11 aya ya kwanza.
Naam.
Sasa mwalimu, wakati tunasoma hii 11 aya ya kwanza, uelewe vile vile si kwamba Mkristo anafanya ibada pale kanisani tu au hapo hekaluni tu. Anafanya ibada popote. Na ndio maana hata Yesu alienda kufanya ibada mlimani. Na huko mlimani hata kulikuwa tuseme hakuna viti, hakuna meza vile vile. Kwa hiyo nitaka ili tuliweke kabisa sawa, usije ukasema lazima aende kwenye hekalu.
Ni kweli
Akienda kufanya ibada kwake.
kabisa. Ni kweli unavyoongea.
Okay.
Lakini sasa pale wanapoenda kwenye nyumba ya Mungu, si wanakuwa na siku wanaenda kwenye manyumba ya Mungu?
Ndio anazo.
Hiyo siku wanaenda kwenye manyumba ya Mungu, masharti yake ni waende kumsujudia Mwenyezi Mungu, na wakiwa nyumbani wamsujudie Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Soma hiyo andiko 11 ya kwanza Ufunuo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wanaosujudu humo.
Ukaipime madhabahu na hao wanaosujudu humo.
Alafu nataka niongezee kitu kingine kuhusiana na Wakristo na nyumba zao za ibada. Wakristo kwenye nyumba za ibada hawaendi kufanya ibada peke yake. Yaani ibada ile ya vitendo, hiyo ya maneno peke yake. Wanaenda vile vile kusoma. Yaani wanafanya mafundisho kabisa, wanafundishwa. Kwa hiyo wakati unaweza ukaangalia kwamba ina maana muda ule utaenda utakuwa wa ibada, watu watakuwa watasujudu, watamaliza.
Kuna muda kabisa ambao watu wanafundishwa masomo na ni kwa muda mrefu. Inawezekana labda masaa ya ibada yanakuwaga labda ni moja, alafu masaa labda matatu yanayobaki yote yanakuwaga kwa ajili ya mafundisho mengine na vitu vingine vinavyofanyika, kutoa sadaka, kufanya nini ndani ya hiyo nyumba ya ibada ya Mkristo.
Sikatai bwana Simulizi. Yote hiyo ni ibada. Kitabu cha Kamusi ya Biblia ilikwambiaje? Kila kitu kinachompendeza Mungu ni ibada.
Okay.
Wakifundishana mambo ya Mungu nayo ni ibada. Lakini ibada iliyo kubwa ambayo lazima ifanyike, wasipoifanya ni makafiri.
Ni ya juu. Okay, sawa.
Kitabu kinasema ni kumsujudia Mungu kwa kukubali ni muumba wako.
Ndio.
Kama watafundishana hawasujudu, wanafanya kitu bure.
Sawa.
Kufundishana ni sawa, lakini lazima wafanye ibada ya kusujudu.
Sawa.
Kitabu kinasema kwamba hekaluni, sehemu ya kufanzia ibada ni kusujudu. Kwa hiyo kama Yesu alitoa mameza, akatoa viti, ni kwa malengo kwamba ibada ya Mungu hamstahiki kuwa viti na mameza, ili watu wapate kumsujudia Mungu.
Sawa. Narudia tena ile andiko. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wanaosujudu humo.
Inatosha. Kwa hiyo inaonekana kama kwenye nyumba ya Mungu ibada inayofanyika humo ni kusujudu.
Kusujudu. Sawa.
Kwa hiyo Mkristo leo akiamua mimi nataka kuingia kwenye nyumba ya ibada, masharti yake ni nini? Ni nyumba ambayo haina viti na mameza, na hiyo hawezi kuipata zaidi ya misikiti.
Asujudu. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ndio masharti yake.
Wapo wanaofanya hivyo ambao si Wakristo wala yani tuseme tutoe Wakristo, Wayahudi na Waislamu. Alafu kuna watu ambao wanafanya hivyo bila, wanasujudu na nyumba zao hazina viti ndani.
Ndiyo hatuwajui hapa, tungali mgiza mabudha, lakini mabudha wanaabudu ng'ombe,
Tunawajua mabudha. Tunawajua. Ndio. Nafikiri wanayemwabudu ni ng'ombe, lakini nyumba zao za ibada hazina viti wala meza.
basi wanafeli kwa sababu sijida, kusujudu, haikuandikwa kwa ajili ya kumsujudia mwanadamu au kumsujudia mnyama au kusujudia kiumbe chochote.
Okay.
Ibada ya kusujudu ni kumsujudia Mungu. Kama wale wanatoa viti, wanatia tu mirago kwa malengo ya kumsujudia kiumbe, wanafeli.
Ndio. Okay.
Peke yake sehemu ya kumsujudia Mungu muumbaji ni misikitini.
Sawa.
Kwa hiyo kama utanambia kuna Wakristo wanasujudu, masharti ya Yesu ni sehemu ambako hakuna viti na mameza, ni Waislamu tu.
Ndio.
Lazima asilimu, aingie kwenye nyumba ya Mungu msikiti, aweze kusujudu. Hicho ninachokwambia ni maandiko, sisemi kwa kujivutia au kiushabiki, ndo maandiko hayo, ingalau wapinzani hawakosi.
Sawa. Sawa. Haya, sawa.
Ndugu yangu, sasa tunakwenda katika kifungo cha kufuata.